Mpaka sasa baada ya mkutano huu mafanikio gani basi yamepatikana? Ahadi za serikali mbalimbali zimetolewa, washirika wa maendeleo na sekta binafsi zimeahidi kukusanya dola za Kimarekani bilioni 2.2. Mbali na ahadi hiyo, Benki ya Maendeleo ya Afrika AfDB tayari imeahidi kutoa dola za Marekani bilioni 2 kwa ajili ya nishati hiyo safi ya kupikia kwa kipindi cha miaka 10. Nchi, mashirika, makampuni 130 nao baada ya mkutano huo zimeidhinisha tamko la viongozi wa juu wa kuipa kipaumbele nishati safi hiyo ya kupikia. Tamko hilo hasa linadhihirisha nia ya kuchukua hatua kwa pamoja na ushirikiano wa kushughulikia uzoefu wa upatikanaji wa nishati safi hiyo ya kupikia. Kufuatia basi mkutano huo, Rais wa AfDB, nadhani mmeona tweets hizo zinasambaa, Dr. Adesina amesema Rais Samia amedhihirisha kuwa yeye ni kiongozi mahiri, yani a great leader, kwa kufanikisha mkutano huo akiwa kama mwenyekiti mwenza, ambapo zaidi ya dola za Marekani kutokana na tweet yake bilioni 2.1 ziliweza kupatikana papo kwa papo kutokana na nguvu kubwa ya ushawishi wa Rais Samia. Dr. Adesina pia alisema kuwa Rais Samia ni kiongozi wa kuenzi kwenye bara la Afrika kama vito. Kwa maneno yake alimueleza Rais Samia kama a gem of Africa. Hii inaashiria namna ambavyo Rais Samia amekuwa na ushawishi mkubwa wa kimataifa. Kwa hiyo hili swala si dogo hata kidogo. Pembezoni mwa mkutano huo pia, kwa kifupi tu, Rais Samia alifanya mazungumzo ya uwili na Rais Emmanuel Macron kwenye kasri ya kiongozi huyo jijini Paris. Masuala waliozungumzia zaidi ni umuhimu wa kuimarisha ushirikiano katika maeneo hayo ya nishati safi. Kuna masuala ya maji wamezungumzia, uwezeshaji wa wanawake, kilimo, biashara na uwekezaji, pia uendelezaji wa miundombinu na masuala yanayohusu amani na usalama kaskazini mwa Msumbiji na mashariki mwa Kongo. Viongozi hao walikubaliana kutoa tamko linalobainisha azma ya Tanzania na Ufaransa kuimarisha ushirikiano katika sekta hizo ambazo nimetaja.
Nukta TV.